Wa sahlan wa marhaba. Mpenzi mtazamaji wa 254 Teke TV, ungana nasi katika makala yetu maalum Masaibu ya Ulevi sehemu ya pili, tukujuze hali halisi ya Mzee Kabila, mzee wa miaka takriban 60, jinsi alivyoingia katika hali ya ulevi.
Wahenga na wahenguzi wa kutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa waliponena, kupanda mchongoma kushuka ndiyo ngoma. Methali hii inatiwa nakshi na maisha kamili ya Mzee Kabila ambaye alijiingiza kwenye uraibu wa ulevi akiwa na umri wa miaka 25. Miaka 40 baadaye ameshindwa kujinasua. Anatuchukua moja kwa moja hadi kwenye makazi yake kutueleza hali halisia. Beacon Plaza ndiyo makazi yake rasmi Mzee Kabila. Anatuingiza ndani kupata taswira kamili ya jinsi anavyoishi, huku akitueleza alivyojiingiza kwenye janga hili la uraibu wa pombe.
Pengine nikuulize kwa majina unaitwa nani?
Mimi majina yote naitwa Kabila Nzambile.
Unaitwa Kabila Nzambile.
Mm.
So Mzee Kabila, maybe sasa pengine ningekuuliza
Mm.
kulingana na historia yako, story yako, wenye umekuwa ukiishi nini, na pengine ungetueleza tu kwa ufupi uliingia vipi katika story ya ulevi pengine.
Mm. Stori ya ulevi ni marafiki.
Mm. Mhm.
Urafiki. Nakuta rafiki kama wewe rafiki yangu, au unakunywanga, mimi sijai kunywa.
Mm. Mm.
Naanza kunionyesha tukunywe kadogo, hivyo hivyo.
Mm.
Ndio nikaendelea nikazoea sasa kukunywa mimi mwenyewe.
Okay.
Naona ingia sababu ya urafiki.
Mm. Na pengine ni wakati gani wewe wenye sasa uliingia katika huo urafiki? Maybe ukiwa mdogo ama ukiwa tayari hivi uko mzee?
Sikuwa mdogo.
Mm.
Nilikuwa kitu around 25 years.
Ya miaka 25 tuseme ukiwa sasa katika umri wako wa kijana sasa. Yeah.
Hapo hapo hivyo.
Kwa hivyo unasema sasa urafiki ndo ukakuingia, urafiki ile urafiki ukajipata, ama in otherwise naweza sema pia pressure.
Huko kwa yeah.
Okay. Na sasa ulipoingia katika hiyo ulevi, ilianza vipi yani mpaka imefika katika hii level? Pengine unaweza kutueleza ilianza vipi? Pengine ulikuwa unaanza na chupa moja, ukapanda ukaenda chupa mbili, ama ulianza tayari na chupa 10, yani hivyo tueleze hiyo.
Nilianza na moja.
Mhm.
Unaanza, huwezi kaanza na mingi sababu tayari mwili wako haijazoea.
Ni kweli, ni kweli.
Unaanza na kadogo, unaenda ukipanda polepole mpaka mwisho unakuja kukua sasa mlevi wa kawaida sasa.
Mm. Pole pole. Mm.
Yenye inaendelea ikiingia kwa damu.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ilianza tu hiyo pole pole, ukajipata ukiwa miaka 25, ukaingia 30, ukaingia 40, mpaka sasa hivi umefika mahali huko sasa.
Yes. Nikaenda hivyo nikipanda.
Na kwa ufupi tu pengine nikuulize, baada sasa ushajipata katika hii hali ya kunywa pombe, ushaikaa chini ukajiuliza hii hali yenye niko ni hali yenye naifurahia ama ni hali yenye huifurahia? Yaani kiupande wako yani ni hali yenye wewe waifurahia ama ni hali yenye inakupatia dhiki?
Okay, pande ya kunywa kwa pande yangu si baya.
Mm.
Ile ubaya ile kukunywa mpaka unasahau kia kufanya.
Mm.
Yaani unaona umeenda umefanya kazi, nimepanga ninunue kitu fulani. Kwa mfano, nimelipwa, nasema wache niende nitoe roho, inataka kutoa roho.
Mm. Kutoa lock. Mhm.
Alafu sasa nikienda kutoa roho, kwanza sijakula. Sana bado marafiki pale pia.
Mm. Mm.
Na pewa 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 mpaka nalewa hata mimi. Naporwa, zingine hata zinaendea kwenye sijui, kuamka asubuhi sina hata nduru.
Mm. Kwa hivyo hiyo ndo ubaya yenye imekuletea.
Hiyo ndio ubaya wa pombe.
Pengine unaona niko na 20,000 leo, unasema nitafanya hivi, unapata hii umekunywa, hii ingine umeporwa, hii nyingine
Yes, kutangulia bila kufanya kenye ulikuwa umepanga.
chenye ulikuwa umepanga. Ulikuwa umepanga ufanye hivi, but unatangulia kwenda kunywa pombe kwanza.
Unatangulia kwanza. Na unasema uende ukatoe roho kwa pombe kadogo, lakini hapo kadogo ndio kanaongeza mingi.
Kadogo, lakini ukifika huko inaongezeka, inaongezeka.
Inaenda damu inaenda ikiongezeka, inaenda ukikunywa.
Oh, okay. Okay, apart from hiyo, pengine huu unywaji wa pombe umekuletea madhara gani? Tangu ulipoanza imekuletea madhara gani?
Kitu imeletea tu ni kuumia.
Kuumia. Kuumia kivipi unajua?
Yaani kuanguka. Maana naenda nateleza mahali pabaya.
Ile
Unajua sasa siko stable.
Mm.
Najipata nimeanguka nimeumia.
Okay.
Yes.
So imekuletea majeraha ambayo sasa hayo ni majeraha yenye yamekuwa akikusumbua to an extent, ukipata jeraha kama hilo hata kufanya kazi inakuwa ni shida.
Majeraha. Yes.
Okay. Sawa sawa. So maybe sasa tu ningeuliza tu maybe swali la mwisho ningeuliza ni ushauri gani wenye sasa wewe ungepatia kwa vijana wenye bado hawajajiingiza katika uraibu wa pombe?
Mimi kulingana na mimi, vijana hawafai kujiingiza kwa pombe.
Mm. Mm.
Sababu wataharibu maisha yao.
Mm.
No.
Mm.
Kwanza kitu cha kwanza mtu hajakomaa akili yake.
Mm.
So sasa akiingia hapo hata fikiria kesho nitafanya nini? Mwisho itatokezea wapi?
Mm.
Unaona?
Mm.
Itakuwa kenye anapata tu anaenda tu kwa hiyo kutoa roho, kufanya nini? Mwisho unakuta mtu amepata kupumua na tumbo anakufa.
Okay. So ushauri wako na washauri nini?
Wasikunywe pombe.
Wasikunywe, hata wasijaribu hata kuonja.
Wasikunywe kabisa. Wakae. Hata wasijaribu kuonja, ni kuna kujaga na kuzoea.
Hiyo kuonja ndio sasa inafanya mpaka unafika katika.
Una mpaka unafika kiwango ya kukunywa.
Okay. Na pengine kwa wauzaji wenye wanauzia vijana wadogo, maybe kwa serikali pia ungewaambia nini?
Sasa pombe hawa vijana wadogo unaona wanakunywa pombe. Cha kwanza kinachangia hapo, kuna kitu kinachangia hiyo wakunywa. Kwanza ni kutolewa vizuri.
Mm.
Yaani wamelelewa familia maskini zaidi.
Mm.
Kwa hivyo hawakusoma, hawako busy. So ni wako tu idle. Hiyo changia zaidi. Ndio atoe zile stress. Anaona wacha kunywa hiyo, alale tu bila kufikiria chochote. Lakini unajua kama angelewa mzuri ama awekewe kazi yake afanyange, unaona angekuwa busy, angefikiria hiyo kitu.
Mm. Okay.
Nao serikali, ndio serikali inafaa kuchukua vijana watafutie la kufanya, wasikuwe wanalandalanda.
Mm. Okay.
Unanielewa? Yaani wakibiwa busy, hawana hiyo time ya kuzunguka tu ovyo ovyo.
Na kufikiria mambo ya pombe.
Watafikiria mambo ya pombe.
Okay.
Sababu anakiamka asubuhi kwa mahali anaenda kufanya kazi apate pesa.
Mm.
Mpaka jioni. Asubuhi na mwenyewe hiyo hivyo hivyo amechoka.
Kirudi amechoka. Mm.
Unaona?
Mhm.
Hiyo ndio naweza sema.
Okay. Na kulingana na wewe, apart from hiyo story ya peer pressure ama urafiki yenye ilikufanya ukaingia katika pombe, je, kuna jambo lolote lingine lile
Kuingia kwa pombe.
lenye pia linakuchangia? Unajua kuna ile sababu ya kuingia na kuna ile sababu
Okay. Ingine inachangia ni kwa watu wazima ni kusumbuliwa na mboma.
kusumbuliwa na boma.
Yaani bibi anakusumbua. Mna shida mkikosana kwa wewe na bibi yako.
Unamaanisha nini? Mhm.
Ndio sasa uondoe zile ma stress, ukuje kulala bila kufikiria mambo yake, unaingia wapi?
Mm.
Na kwanza hiyo changia kunywa mtu kunywa zaidi kushinda hata mwenye aliingia tu kiurafiki.
Kwa pombe. Mm. Urafiki.
So kwako kwa nyumba hauna raha, bibi anakusumbua. Okay, kwa mfano bibi yako anaweza taka akae kama bibi yako. Mapasi, chakula, lakini ndio mimi na wewe tutushani nguvu.
Mm, kweli ni kweli.
Lakini sasa ukimwambia utoshei ile, bado anazidi akikusumbua, lazima. Naona mweleza una ki hiyo changia zaidi pakubwa.
Na wewe una kitu. Okay.
Yeah.
Na wewe kulingana venye unasema hiyo uchangia pakubwa, pengine wewe ishai kupata katika hali hiyo, wewe kibinafsi.
Hiyo mimi nje niingiza hapo.
Mm.
Ile kitu kiliniingiza hapo ni urafiki kwa upande yangu.
Kwa urafiki.
Yeah. Lakini yule maoni nakwambia wengine wanaingia sababu ya hiyo mashine.
Yeah. Mm. Na hiyo sasa ndio inakuwa ni kali zaidi.
Na kwanza hiyo ndio inakuwa kale kuingia sababu ya shida fulani.
Mm.
Hiyo ndio unaona mtu anakunywa mpaka anasahau kukula, mpaka anakunywa asubuhi, anaenda kutoa roho kwa asubuhi nini nini, mpaka hata anafutwa kazi, anaendelea tu hivyo mpaka anakufa.
Mwisho anaenda.
Sababu hana amani kwa nyumba.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Baada ya kupata hadithi kamili ya jinsi Mzee Kabila alijipata kwenye jinamizi hili la ulevi, tunapatana naye Fredi. Fredi ambaye ni mwanamuziki na pia mkaazi wa mtaa huu, anatupatia maoni yake kwa kina kuhusu swala hili zima la ulevi na madhara yake katika jamii.
Masuala na ulevi, unywaji mtindi, iko na madhara mingi yenye imesababisha kuna nyumba zimeanguka, kuna watu wameshindwa kumaliza shule, kuna watu wenyewe wameshindwa kujimanage wenyewe. Wewe kama mkaaji wa huku, maybe hili swala unalichukuliaje?
Mimi nasema hivi, labda kidogo sina experience ya pombe kwa sababu mimi mwenyewe situmii, lakini mwisho wa siku kuna jamaa wamenisunguka ambao nimeona labda madhara ya pombe, wengi wamekosa wake, wengine wameishia kufa, wengine wamesha kupotea tu, labda hawana maana yote kwenye jamii.
Mm. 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 Mm.
So naweza sema mitungi I think sio nzuri, sio nzuri kabisa,
Mm. Kwa hivyo kimtazamo wako mitungi si mzuri kabisa.
haifai. Yani kama inawezekana, naweza sema labda hakuna pombe nzuri, vile ya kwamba tunakaa kidogo tunakashifu chang'aa, tunakashifu nini, but mwisho wa siku pombe ni pombe, haijai kuwa chakula nzuri, manake sijaona faida at all.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay. Before maybe nikuja hapa nimeona uko unanieleza kwa jana mlikuwa mazishi ya rafiki yenu mwenye aliaga. Pengine ungetueleza kwa undani pengine kuhusiana na maswala.
Huyo rafiki yangu I think ameondoka ile time jamii inakuwa inamhitaji, sababu ni mtu amekufa na miaka 35, ambapo tunaambiwa kwamba life started 40, kumaanisha huyu jamaa alikuwa amebakisha miaka mingapi?
Mm. Mhm. Ya
5.
5.
Sasa apatane na raha ya maisha na faida ya maisha, angalau ajenge familia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku nimesikia kwamba huyu jamaa amekuwa rehab mara kadhaa, ameumwa na tumbo mara kadhaa.
Mm.
Kuna wakati ashaikunywa mpaka ikawa ni kama amefariki, akalala siku 2.
Mm.
Daktari wakaja wakampima, mwisho wa siku ikatoka ripoti kwamba amefariki.
Mm.
Daktari wakati waliendea ile permit ya kuwaruhusu ngalau nini maombolezi endelee, ikaonekana jamaa alifufuka.
Mm. Jamali.
Nikadhania labda huenda ikawa atajifunza kitu kutokana na hilo, but mwisho wa siku aliendelea akaendelea akaendelea mpaka wakati alipatana na kifo chake.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo kulingana venye wewe umeona, yani pombe imefika kiwango pakua mpaka inaua. Si ati ni story umesikia, ni watu wenye unajua mpaka jana umekuwa mazishi.
Inaua, inaua.
Na kabla nikuja hapa nimekuwa nikihoji mmoja wenye wamekuwa wakitumia hii pombe kwa muda wa miaka mingi sasa. Alianza akiwa na umri wa miaka 25 na ni mtu unayemjua kwa kina sana, Kabila.
Waja mshikaji wangu sana.
Pengine tukizungumza story ya Kabila, pengine wewe tangu ulipomuona pengine Kabila, ulianza kumuona akiwa soba ama ulianza kumuona akiwa hivyo ama hali yake imekuwa ikiongezeka siku baada ya siku?
Huyu jamaa nimemjua for long
Mm.
na I think huyu jamaa kitu muhimu kwake ili aishi maisha marefu ni anyimwe pesa.
Mm. Mm.
Na hebu niambie wewe mwenyewe, ukinyimwa pesa utasurvive? Maanake jamaa wakati anakosa pesa hana shida, lakini atakapopata shilingi kidogo, hata kama ni 3,000 atakunywa hadi ishe.
Hauwezi sema. Mm.
So kumaanisha kwamba huyu jamaa ukimpatia shilingi 100,000, hiyo ndio utakuwa ushampa sumu ya kumuua, utakuwa ushampa sumu ya kumuua.
Mm. Utakuwa umempatia sumu ya kumuua. Kwa sababu tumetoka kwa room yake na tumeangalia hali venye iko na umri na umri na
Angalia hata mazingira yenyewe, yaani ni mazingira ya binadamu kuishi kweli? Hiyo si mazingira ya binadamu kuishi.
mm. Kwa hivyo wewe maybe kwa ushauri wako wa mwisho pengine ungeambia nini watu wenye pengine hawajajiingiza katika hiyo hali na wenye wamejiingiza pengine katika ushauri wako ama pengine kilio chako maybe katika viongozi wetu, pengine ungewaambia nini? Tuanze na ambao hawajajiingiza.
I think kama hujaingia usaitamani kuingia, usaitamani kuingia, manake kila mara umepewa akili na macho, kila nafsi kwenye mwili wako unafaa kuwa unakufunza jambo lolote kwa wakati wowote ule, kwamba umeona nani akiwa amefaulu na mitungi na umeona nani akiumia juu ya mitungi, ushaona.
Mm. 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 Mm.
So mwisho wa siku kama hujaingia usinywe, na kama ushaingia ni kwamba jaribu kusikiza venye jamii inakwambia. Kama inakwambia ondoka, ondoka. Usije ukangoja mpaka hedi ufikishe kiwango cha kuambiwa unapewa madawa mara rehab nini na nini ndio mwisho utoke.